Hello everyone, wherever you're watching from, I hope you're doing well and God is keeping you well and all is fine. And so there's this comedian who once said, "I am not a star. I don't want to be a star because stars fall. I am an ordinary person with an extraordinary job." And that is one comedian of all time, Bernie Mac. Now, ladies and gentlemen, I am Evans Kiriga, aka KM Ultimeta, and these are High School Memories. And in this episode, we're going to see my drama experience. Now, my first time to act. Maybe before we start at the story of my first time, drama was something just extraordinary, just fantastic. It is to date. You'll all agree with me, all those who attended this festival or in one way or another participated in this event, that it was indeed brilliant. It was fantastic. It was awesome. There's no adjective to describe this event. It was just super awesome. None other like it. And so in this event brings a lot of memories that all of you who went through or who participated can still recall to date. Now, turudi sasa kwa ile I was saying, my first time to act. The first time I indeed acted was in Form 1, and that must have been around term 2. It was during one thing called Extravaganza that was held internally. This was an event to showcase talent, be it music, be it skits, comedy, be it, what do we call this, even dance, name them. Any artistic event or expression was done during that day. And it was on that day that we performed a skit. Guess who came up with this idea? Kuna kijana hapa anaitwa Daniel Mwalimu. Bro, maybe you're watching right now. Check him in social media handles called Dressed by Masha. They are excellent designers. He's a great guy designing great outfits out there. So check him out. So this guy akakuja na hii idea kutoka kwa a song kuhusu Kaka Saidi. Kulikuwa kuna nyimbo hapo kuhusu hii story ya Kaka Saidi, huyu conman. So that was the skit. We did something about this guy who was conning people. Kidogo kidogo ashaingia mteja. And so the day comes, we performed this skit and it was just hilarious. As simple as the story was or how simple as we performed it, it was just nice. And hall nakumbuka ilikuwa tu inaisha kucheka tu. On the other hand, sisi tulikuwa 1Y. 1X kuna kijana pale alikuwa anaitwa Marcus ambaye tulikutana katika drama which nitaeleza hapo mbele. Them, they also did a skit and it was also nice. But katika ile ranking sisi hatukutajwa, but we did our best. Akina Marcus wao walitajwa in that event. And so, my people, performing that skit that was less than 7 minutes marked my first time entering into the waters of this journey of acting, which I still cherish to date. It has been a blessing, and I believe there is more to come, or as they say, the best is yet to come. The second time I acted was during the cultural day, which I'm going to talk about in an episode of its own, probably the next episode, where the various items also are being performed as the name Cultural Day with a blend of the cultural element. There was also a play that we did in our house, that is Kifaro House. We performed a play and I got a chance to be part of that. So that was my second time. But now, this now is the moment that I will live to remember, because now participating in the drama festivals, that was what mattered most, apart from these other events. So come 2012 now, 2011 nimekuwa form 1, 2012 sasa nimeingia form 2 pale. Term 1 season ya drama. Nyote mnajua term 1 kila mahali ilikuwa tu kumechafuka tu, ni watu wana cram tu kila mahali, wana cram items za drama. So term 1 drama festival imeingia. Now the amazing thing is that Kenyatta High School had not performed a play in quite a time. And during this time, kuna patron pale wa drama anaitwa Mr. Waiganjo aka YG. Aliandika script ingine moto hapo kwa play which was called The Rapture. But before tuingie pale, remember kuna auditions. So how were these auditions? Nakumbuka tulikuwa tunaingia pale in the DD room. There the auditions were held. So tulikuwa tunaingia pale, unachapa kitu yako alafu wanakuangalia role ambayo watakupatia. I remember niliingia pale na soprano yangu, nilikuwa na sauti nyembamba pale, vijana form 2 bado hawajakuwa vizuri. Hapo I think nilifanya kama kucomplain hivi. Sijui nilikuwa nalalamika, sijui nilipiga nduru, but it was something complaining. Mwalimu kuona vile, na pale kwa ile script kuna role ya wamama ambao wanalalamika. Kijana sauti nyororo. Woman, I think it was the woman number 3. We were 3 women. Nikaekwa pale tayari mimi mama tayari pale. Na niliact kweli mama. Hey. Sawa, anyway, it was utafanya nini, hiyo ndo safari. Now, before I forget, talking of this play The Rapture, so impactful was it that kuna kijana pale alikuwa from Dr. Agri, alikuwa anafanya narrative, anaitwa Zero. Hii jina hii play alikumbuka mpaka 2018. So from 2012 mpaka 2018 tukiwa kule Maseno Uni kwa drama team, akiwa is part of the directing team, in fact he was our director. Na hii title The Rapture, jamaa mazee aliichukua na kaifix kwa hiyo play ki lazima lazima bora kuwe tu na The Rapture. And that play was called The Reptiles Rapture. Nyie ambaye hamjui hiyo jina ilitoka wapi, ilikuwa huko kwa high school yetu hiyo play. So this play called The Rapture was about a dam. The reason as to why siwezi sahau ilikuwa ni kuhusu dam, juu the opening scene ambayo ilikuwa ni prologue, tulikuwa tunaingia tuki complain or we chanting loudly, "We want our dam." Nakumbuka, "We want our dam." So that was the opening scene about this dam. Now this dam, it was supposed to benefit villagers, but hapo kuna governor ambao anataka kutumia hii dam for his own benefits, for his own purposes, ku recreate, I mean ku generate income yake mwenyewe ubinafsi, while this dam is supposed to benefit the general public, the society, the men and women, the children. So such was the story. It was just beautiful, just awesome. Kwa cast pale kulikuwa na governor mwenyewe, kijana anaitwa Jeremiah Macharia. Bro, are you watching? Kuna kijana mwingine pale, boy, lover boy, alikuwa anaitwa Right. Kuna kijana aliact kama Dem ambaye hata tulikuwa sote Maseno na chapa show, anaitwa Joe Derrick. Aliact kama Dem. Huyu boy, vijana pale walikuwa hata wanafikiri pengine ni msichana, lakini kijana ana talent. Kuna ambaye alikuwa CU Chair 2013 anaitwa Dennis Ndambuki pale. Alafu kwa sisi wa mama kulikuwa na mimi, Philip Msoma, kuna kijana mwingine anaitwa Geoffrey pale. Now I'm mentioning these names because yani it was just epic. I just have to mention these guys. They did a great job. Kuna kijana Gona pia alikuwa pale ndani, Rastas. I think siwezi wataja nyote. But Austin pale, nani mwingine? Mtamtaja maybe kwa comments. So this play tukachapa show in the counties, tukabeba number 1. By the way, pia kulikuwa na narrative. Narrative ilipigwa tandem narration na mtu mbili. Pale pale kwa play nimewatajia kwamba kulikuwa kuna governor anaitwa Jeremiah na lover boy anaitwa Right. So these two guys wali team up kuchapa tandem narration. Now the previous year 2011 tukiwa form 1s, Right alipiga solo narration pale. So this time walikuwa wame team up na huyu kijana Macharia. Narrative nyingine kali moto ilikuwa inaitwa Biriani. Eish, mnakumbuka wasee. So na raha pia county hiyo ilikuwa namba 2. Kuingia regional sasa. Pale Mombasa tumeteremka down pale. Wa kompe moto. I remember tukiperform ilikuwa tukijakula from, is it from morning, na tulikuwa play it was before lunch, and then play ikasukumwa sasa after lunch. So vijana wana njaa mpaka mwalimu ameona hivi, hey, kabidi tuletee maziwa paketi mbili. Timu nzima ina scramble hapo mpaka watu wanashangaa ni vipi. That was before tuingie stage. Time imefika. Next on stage, Kenyatta High School with a play called The Rapture. Ilikuwa something like that.
Tumeingia, tumepanga boards pale na tukachapa show. I remember there was a scene ilikuwa tunaingiza paka chopa pale, ile governor anaingia. Ah, it was nice. Hata kama ilikuwa tuna costumes poa sana, but it was a great story. Great performance from all of us. Kama kijana Jeremiah mwenyewe alishinda best actor na play, hata imagine hatukuwa top 3, tulikuwa number 4. Na jamaa akashinda best actor, tukapata pia ma awards kidogo, but we were locked out of the nationals. Guess nani walibeba hii event ya regionals? Kumbe kuna vijana wageni wameingia pale, lakini wako na play kali. Vijana wa Malindi High wameingia mara yao ya kwanza na wameingia wakivuruga. Wamekuja na play pale which unfortunately hatukuweza kuiwatch. Juu wakati wanaingia kuperform ndo sisi tunaambiwa tunarudi shuleni. Ay, ay, ay. Wewe wase, mtu ambaye anayo CD, watu wa drama hiyo operation, hebu ni mtafute bana, hii kitu lazima ni watch sasa vizuri. So hii play operation Linda Utu wameingia, nasikia walilipua stage. Because this guy, if they walichukua awards kwa nationals, nyinyi mnafikiri. So tuliambiwa bana baadaye kwamba mazee hamjapenya, but kuna vijana pale walichapa show and they really deserved it. Vijana walichapa show wa Malindi and they proceeded to the nationals. So sisi narrative kina Macharia sasa na Right ndo walikuwa the best in the coast. Narrative hiyo ya Kenyatta ilikuwa the best and they scooped awards kama zote. Na ukiingia nationali sasa, sisi hatuko, kina Right wameenda huko, wakirudi wametuchapia mastori. Wametuambia vijana mmekosa. Mmekosa. Sisi hey, it was fun. And that thing man, hey, ilikuwa inatu hurt man, tumekosa hii nationali. But anyway, tuendelee na story. 2013 sasa tukiwa form 3, drama season 10. Tumeingoja mwaka mzima. Imekuja tena 2013. 2013 sasa alikuwa kuna English play but kuna French play. Kijana pale ninajua French yangu kidogo pale, nimeingia pale nika audition, guess what, nimepewa tena role ya mama ba. Ama nilikuwa na umama wa jamaa. But nili accept tu, after all mimi ilikuwa bora nifike national. So French items, kumbuka competition yao iko low, lakini you must be number 1 to proceed to the next level. So county tukachapa pale, hiyo time ilikuwa tunaita districts kwanza. So tumeenda regionals. So this French play ilikuwa imescriptiwa na Mr. Keben. Ilikuwa ni kuhusu kuna mabro wawili, mmoja ni blind na mwingine ni athlete, ana pesa. Huyu blind ako sawa mziki, talanta kuruka. Huyu mwingine ana pesa but an athlete. Naona kuna dem ambaye ni kama wanampigania, but sasa dem amefollow huyu kijana blind, na huyu kijana athlete anamtaka huyu dem. So hiyo conflict. So mimi niliact kama mama ya hawa vijana wawili. Nakumbuka line pale naingia, "Qu'est-ce qu'il y a ici? J'entends beaucoup de bruit." So tumeperform, tumeenda regionals pale na tukabeba play, tuna perform day one, results zinatoka jioni juu ni wachache wanapiga play. So tulikuwa number 1, so we just know nationals direct. Tumengojea kijana Macharia pale perform. Unfortunately man, he became I think number 4, yeye akakosa nationals. So previous year wao wameenda nationals, this year man wamehata. But sisi sasa day 1 tuko nationals ndani. That time the nationals were held in Mombasa. So during those few days zimebaki tu ni kuwatch ma items sasa. Tunaangalia vijana Malindi hayo last year walichukua number 1. Hebu tuwaone this year. Wamekuja na play moto pale, ilikuwa inajiita Saragoi pale, wamepiga ma combat pale, mambo ya kisoldier soldier. Nyinyi watu mnakumbuka hiyo play yao ilikuwa moto na ma sound effects pale big big. Wameingia sijui kupigana na Malshabab. Hey, hii play ilikuwa moto. So, by the way, katika hiyo play kuna boy anaitwa Hamso. Hamso tukakutana Maseno na tukakuwa drama team sote. Angalia vile universe inawaka. Vijana unawaona wakiperform pale, baadaye mnaingia pale mna perform nao tukiwa kampo. Sasa hawa vijana wa Malindi waliperform 2012 Operation Linda Utu. Kijana anaitwa Mbaruku Mwalimu ambaye anatatiza hapa Radio Maisha, na kuna kijana mwingine anaitwa Dennis Fono ambaye alishinda Best Actor Nationals hiyo 2012. Wameungana na wameingia wa Girls pale, wameenda kuscript na kudirect. Wametatiza wa Girls. Sasa wamekuja na play inaitwa Abu Dhambi.
Mambo na mateso huko Uarabuni, kitu kama hiyo. Play pia ilikuwa kali. So Malindi namba 1, wa Girls namba 2. Hiyo day hiyo ya nashukuru tulikuwa na play. Juu tungeenda tungechafuliwa tu roho safi. So nationals zimefika, sisi tumeingia nationali. Iko nini? Na French play yetu moto. So sisi pia tumeperform the first days, tumechapa show pale. Bado kuwatch sasa ma items zingine. Kuendelea kuwatch, by the way, kuna play nyingine ya Viga pale ilikuwa inaitwa Specimen K. So this play was nice. I loved. I just saw the brilliance and the acting and the scripting. Nika, oh, kumbe hivi ndio plays za national ziko hivi. Kigele ya narrative. So kwa hii play ya Viga kuna boy ameact kama dem pale anaitwa Mapesa. Hiyo time simjui, lakini pia yeye tukameet Maseno ndani ya drama team. Upande mwingine Kenya High walikuja na dance kali, award winning dance. Pia kuna msichana pale kwa hiyo dance yao alikuwa anaitwa Marion kama sijakosea. Tukakutana tena Maseno drama team tena. So Hamso, Mapesa, huyu msichana wote niliona wakiperform katika tukiwa kwa high school. So pale ilikuwa nikumbusha, by the way ndio wewe ulikuwa kwa ile play. Ni mimi bro, mimi ndo niliact kama mtu fulani. Watu tumemeet ba. So in the nationals, hii French play yetu ilikuwa position 3 na tulibeba best actor, most promising actor na sijui our runners up I think. Though tulikuwa number 3. Kina kijana pale alikuwa anaitwa Ramadhan Mwidini kwa hiyo play, ambaye alikuwa anaact kama huyu athlete ambaye hataki bro wake apate huyu dem. Kijana alienda France, best actor in the whole nation. That was awesome, man. You know how you feel proud for a brother. Yani tume na you know in 2011 pia Kenyatta iliperform pia French play. Na kuna kijana anaitwa Just Ale pia alienda, alipata pia best actor na akaenda France pia. So there's this thing, vijana wa Kenyatta work on this place, mko na history of gaining this award, eh? Na wapatia hopes vijana. So 2013 mwaka umekuwa mzuri, tulikuwa tukae national siku nyingi, lakini principal bana ametukazia, amesema vijana basi inatakikana, na hivyo ndo ilikuwa. But that experience of stepping onto that national stage, it was just super awesome, man. Nakumbuka zile sati za blue za Mombasa, it was so precious. Twende 2014. 2014 sasa mimi nimekuwa form 4. Kumbuka ile 2012 narrative ya Biriani ambayo iliperformiwa tandem, jamaa walienda nationals. By the way, hiyo narrative ilikuwa ishinda nationals but hawakushinda. So anyway, that narrative waliperform ya Biriani, it inspired me to perform a narrative. And so 2014 nikasema huu ni mwaka wangu wa mwisho. The dream that I wanted to perform this narrative, it has to be fulfilled. And in 2014 sasa hakuna play, lakini nimeingia pale na narrative. Narrative sina experience kabisa, but ile tu passion and desire to just do this thing on a new level. Nikaandika script yangu nikikumbuka 2013 ndo Westgate attack imetendeka. So I scripted something different but with regards to that attack. Nikaiita Soko Teule. Sikuwa na style ama mambo mengi, ilikuwa tu ni story. But I was just proud, man. Ni kitu nimeandika mwenyewe, nikadirect mwenyewe. So county tumekuwa number 2 kwenda regionals. So number 1 alikuwa ni hawa Bura Girls, the girls school then BG. Wao wamekuwa namba 1 pale na tandem narration. Kufika regionals wasichana wamekuwa number 5, mimi nimekuwa number 6. Huo mwaka ni Chuda Day na Hamisa I think wali win, but their narratives were great. So this experience too, nimeperform hiyo na raha, man, it was just nice. I won't forget my backup team, hata kama sitakumbuka nyote, but kuna kijana Mohamed Ali Jr., kijana Emmanuel Matano pale, kijana maybe you are watching me. When was the last time we met, by the way? Tulimeet 2016 tukiwa Nationals Meru. Nyinyi mkiwa form 4, mimi nimeingia Maseno pale na perform ndani ya drama team. I hope we'll meet again, bro. But huyu kijana very talented, mtu anapenda mambo ya journalism nini, kijana anaongea eloquent kama Mohamed Ali. Hope, yeah, by the way, he's doing great things. So huyu na other guys tulikuwa kwa backup team. By the way, wakati wa regionals nilisahau lines kwa stage kiasi, but uzuri nilizikumbuka na nikaendelea. By the way, hii form 4 ni ile time nimeambiwa na maporo, kijana wewe uko form 4, KCSE ndio inakungoja, drama ya nini? Soma, drama itakupeleka popote kijana. But anyway, mimi kichwa ngumu nikaperform hivyo hivyo.
Na hiyo term, I think hata kama sikuperform vizuri, lakini nilidrop mbaya sana. So nimetaja miaka yote hiyo ya drama, and such awesome or great were these events. The climax of my acting in high school ilikuwa during now the cultural day, ambayo ilikuwa the end or the climax of this event. It was awesome. I'll mention it in details and I explained how it was in this episode that is specially dedicated to the cultural day event alone. And this was the acting experience. Najua mengi tulifanya pale. We did a lot of things. But acha tukomee hapo. Ila ni sijasahau. Hii sasa ni kama ni confession. So, I have a confession to make. Katika hizi nationals za 2013 tulikuwa tunalala wapi? Wa boys. Si ilikuwa tu lazima tuvuke feri. Wasee, bila kuogopa. That was my first time panda feri. Na msinicheke, zako wengine hata hamjai panda maishani. Lakini hiyo kwenda wa boys kulala huku na kurudi, it was my first time. Without forgetting the 2012 play tukiwa pale Mombasa, The Rapture. I believe ilikuwa Mbaraki Sports Club. Hii sitawahi sahau. Juu sisi the women we were acting ile mambo ya kucomplain, mambo ya kulia, kuscream, our damu inachukuliwa. Now, my fellow woman kwa ile play, Philip Msoma, aliniambia, "Boss, ukitaka kulia ni rahisi my friend, tumia robe." Man, nilipaka robe. Kwa hiyo play nafikiri nililia the whole play. Wewe kijana ulinidanganya.